Mwezi kwa NHIF tumesema tutapunguza ikuje shilingi 300, na wale ambao hamwezi kabisa kulipa, wale ambao hamna uwezo kabisa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, kwa sababu tunataka kila Mkenya aende hospitali bila ya kuulizwa pesa yeyote, atibiwe, aende nyumbani. Kwa sababu nawauliza watu wa Kirinyaga, kuna mtu anapanga kuwa mgonjwa? Kuna mtu anapenda kuwa mgonjwa? Sikuwa mgonjwa ni bahati mbaya. Tunasema kwa sababu hakuna mtu anapanga kuwa mgonjwa, tunaweka pesa ya serikali kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaweza kwenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, gharama ya hospitali ilipwe na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Neguo na turaiguithania, turaiguithania fio kabisa. Hebu nione wanasema tunakubaliana. Mimi nawauliza jameni, ndugu zangu watu wa Kirinyaga, si mnajua wale majamaa tunashindana na wao? Nyinyi, mimi nawauliza, ule mtu ya kitendawili ako na mpango yoyote? Ako na sera yoyote? Ako na ajenda yoyote? Hata akikuja hapa mtasikia ataanza vijana TV, vijana tialala, vijana ria. Mimi nauliza nyinyi, tukiendelea na hekaya ya Abunuwasi ya Tibim na Tialala, si Kenya itakwama? Itakwama, haitakwama? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawauliza jameni, ndugu zangu watu wa Kirinyaga, msikubali hawa watu watuchezeshe karata ya pata potea na maisha yetu. Tunataka mahali kuna mpango, tunataka mahali kuna sera, na nyinyi mnajua, si mnajua huyu mzee hana mpango yoyote? Si mimi nilimngojea pale kwa debate, alikuja? Alikuja? Mlimuona? Alitoroka hakutoroka? Si aliingia kwa nyasi? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hana sera, hana mpango na hana ajenda. Na nilikuwa nimemngojea pale kwa debate, kama angekuja angekiona. Nyinyi mnanielewa? Nilikuwa nimempangia mbaya sana, nilikuwa namngojea, lakini akaona alipatiwa fununu kwamba pale kuna mambo mbaya, usijaribu. Nyinyi mnanielewa? Si mlisikia aliingia kwa kichaka, akaingia mitini, akakimbia? Kwa sababu nilikuwa nataka nimuulize, wewe mtu ya kitendawili, mbona ulikuja kuharibu serikali yetu? Ulikuja na ile mambo yako ya handshake, ukakuja ukaharibu Big Four. Big Four ilikuwa na mpango ya chakula. Big Four ilikuwa ni mpango ya ajira ya hawa vijana. Ukakuja ukaharibu serikali yetu, ukatupeleka BBI, ukatufikisha huko kwa rege, alafu ukafika kwa rege ukaturingia ati nobody can stop reggae. Mulisikia hiyo? Si mulisikia alisema nobody can stop reggae? Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio.